Na mtazamaji, karibu sana kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini kwenye mazungumzo yetu, ambapo siku ya leo tunaangazia maslahi ya maafisa tabibu. Na kama kwenye taarifa hii ambayo iliandaliwa tarehe 2, ili zoezi lilifanyika tarehe 2, ni kwamba chama cha matabibu humu nchini na baraza la magavana hatimaye waliweza kutia saini mkataba wa makubaliano baada ya miaka 8 ya majadiliano. Mkataba huo wa kwanza kabisa kati ya pande hizo mbili unaanza kutekelezwa kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2025 hadi mwezi Juni mwaka 2029. Maafisa wa utabibu wanatarajiwa kunufaika kupitia mkataba huo, ikiwemo kuimarika kitaaluma na kupandishwa vyeo, malipo bora, malipo ya malimbikizi ya mishahara miongoni mwa mengine. Hebu tazama.
This experience have reinforced our collective conviction that every reflection and for the that every challenge presents an opportunity for critical reflection and crafting a sustainable long-term solution capable of preventing recurrent industrial unrest in the health sector.
We must remember this day. It has been 8 years. And as they come, I really want to thank you, and especially the CEO, the deadlocks, the stalemates. And as I say that, let me also say that if we have hurt anyone in this process, naomba mtusamehe.
The second clause that was contentious on the implementation of the third cycle of a salary review by SRC that was to be implemented in 2024. But all of us are aware of what happened in 2024. There was altering of the finance bill that critically reduced the component for the county governments by 20 billion.
Even though it is going to be signed, that effective date is July 2025. That money has to be budgeted for. So we will be requesting the unions, although we are signing today, you allow that the money be budgeted for. The arrears will be given, yes.
Haya, leo kwenye studio tumebahatika ama tuseme cha tumebarikiwa, kwa sababu naambiwa mgeni njoo mwenyeji apone. Tumebahatika kuwa naye mmoja wa wale waliokuwa wanahusika kwenye zoezi zima la kutia saini, Bwana George Gibore ambaye ni katibu mkuu wa chama cha maafisa tabibu hapa nchini. Karibu sana Bwana Gibore. Na mulijihisi vipi kuweza kutia saini mkataba ule? Kwa sababu hiyo siku yani mulikuwa na raha sana, kwa sababu nilikuwepo, lakini hebu tuambie mulijihisi vipi mwisho wa siku kuweza kutia saini ule mkataba?
Kama vile umetamka ni kwamba kweli ilikuwa siku njema, ni siku nzuri, watu walikuwa na furaha, haswa haswa maafisa tabibu. Ni kwamba tu sisi tulikuwa tunawakilisha, lakini wengi wao kama ungekuwa umeenda katika gatuzi ukawasikiza, walikuwa na furaha sababu hii ilikuwa safari ya miaka mingi, hiyo ni miongo 2 ya CBA. That is to mean CBA inaishi miaka 4, tumeishi miaka 8 kusubiri tu kupata CBA. So ilikuwa muda wa kufurahia na muda wa kusema kwamba at least tumemaliza hii hatua na tunaenda katika hatua ingine ya kutekeleza. Kama vile unajua maswala ya CBA ni kama vile kujenga nyumba. Unachimba msingi, unajenga msingi, alafu unainua nyumba tena unaezeka na unarudi tena kuja finishing. So hivyo ndivyo ilivyo pia wakati huu sasa tunaenda mahali ambapo ndio ile sehemu ya mwisho inaitwa kutekeleza. So sasa tumevuka katika kutekeleza. Ndio.
Na kwa nini imechukua muda mrefu nyinyi kupata huu mkataba? Na je, mshaitia msaini mkataba kama huu hapo nyuma pengine?
Hayo maswali ni mawili. La kwanza ni kwamba tumeitia sahihi ama kuwa na CBA ingine. Hii ni CBA ya kwanza kati ya sisi na ugatuzi.
Naam.
Lakini tuko na CBA zile ambazo tumesign. Kwa mfano tulikuwa tumeshatia sahihi ya ile hospitali ya rufaa MTRH, na pia tukawa tumetia moja na Kijabe hao Tenwek. Hizo pia sasa tunaenda miongo yake ya pili, tunataka kufanya review.
Na hii ndio ya kwanza katika ugatuzi, na pia tunasubiri kutia sahihi ya kwanza na Ministry of Health. Kwa nini imechukua muda mrefu namna hiyo? Sisi tunataka kusema kwamba tathmini yetu inatuonyesha kwamba sababu ya kuchukua muda mrefu hivi ni kwamba sisi tumekuwepo kila mara tukisukuma kwamba hili litekelezwe na tuweze kumaliza masuala ya negotiation. Lakini unapata kwamba gatuzi walikuwa wanazuia kutomaliza, kwa sababu ukiona since 2017 mpaka leo hii magavana wangapi ambao wamekuwa katika uongozi wa Council of Governors ni wengi sana. Mara nyingine wanasema tuko sawa, tuna negotiate. Ikifika mahala wanasema hawana idhini ya kunegotiate kwa counties. Na ni kweli tuweze kusema kwamba sisi tunakubali kwamba kuna vile ambavyo Council of Governors wakisema kwamba hawana idhini ya kunegotiate on behalf of the Council, I mean 47 counties, inaweza kuwa ukweli kwa sababu hawana idhini ya moja kwa moja ya kuweza kujadili masuala ya CBA ukaweka pamoja. Na ikumbuke kwamba huwezi kunegotiate CBA na 47 county government kwa sababu terms zinatakiwa kuwa pamoja, yani ziwe zinaoana. So ukiwa utanegotiate na county baada ya county, lazima kuna zile zitapitana, na hiyo basi utakuwa umekiuka mihimili ya katiba ya kuto ile ya discrimination. Na kwa namna hiyo tunasema kwamba kuna mwanya ama kuna gap ile ambayo inatakiwa kuangaziwa haswa haswa na wale ambao wanashughulikia masuala ya sheria na policy, waweze kuhakikisha kwamba tumeweka tumeweka I mean, njia ya kuweza kuestablish a central system ya kumanage the human resource for health, so that leo hii tukilalamika mambo ya CBA, kuna masuala mengine ambayo yanawaumiza wahudumu wa afya na haswa haswa maafisa tabibu. Utapata kuna gatuzi mpaka leo hii, kwa mfano kama Kirinyaga, hatujaipata promotion, hazijaipeanwa kwa wahudumu wa afya mpaka leo hii tangia watu waende ugatuzi. Kuna zingine zinafanya vizuri, so unapata those indifferences, utofauti unaendelea kuwakandamiza na kuwaumiza wengine, na wengine pia wanasikia kama wako sawa. Na kwa sababu hiyo ndio maana uliona siku ile nikasema hivi, hii muda mrefu wa kunegotiate imetupatia conviction ya kusema kwamba kweli tunahitaji kuangazia masuala gani tuweze kufanya, tuweze kuweka management ya human resource pamoja, hata kama si kurudisha kila kitu kwa health, lakini management ya human resource ambayo ndio haswa nguzo muhimu kwa ajili ya kupeana huduma ya afya, wanatakiwa kuwe na centralized management. Masuala ambayo nayataja ni mengi na nimeguzia hiyo moja tu. La pili ni kwamba kuna ugumu kabisa hata leo hii, unajua kwa human resource, kama ukiwa na sababu ya kuhusiana na familia unatakiwa kuruhusiwa, kwa mfano kutembea, uweze kuishi pamoja karibu mahali familia iko. Leo hii ukiwa kijana ukipata kazi, ukipata mchumba na mchumba umpate kwamba ako Trans Nzoia na uko Mombasa, inakuwa ngumu sana nyie kuhama ama mkutane. So inachangia kuvunjika kwa ndoa nyingi sana, na kwa namna hiyo tuna expose watoto wale ambao wanahitaji services ya wazazi inakuwa nyingi sana. Na tulikuwa na ile intergovernmental relation yenye inatakiwa kuleta pamoja gatuzi na serikali kuu na kushughulikia masuala hiyo, lakini pia hawakupewa uwezo directly wa kuweza kuamua kwamba naweza kukuruhusu wewe kasichana kutoka Nairobi na ukaenda Mombasa. Hawana huo uwezo. Kwa hivyo basi ni mwanya ambaye ni mbaya zaidi leo hii. Kwa mfano kama Marsabit, wahudumu wa afya wameishi miaka 3 bila bima ya afya. Inaudhi na inaumiza sana. Hata tumekuwa tukichangia wengine wakienda hospitali, na wengine unapata kaunti zingine zinafanya vizuri. So haya masuala yote yanatupa msisimuko ama yanatupatia ile nguvu ya kusema kwamba tuna sababu za kutosha kufanya ile tunaita constitutional audit, na tuweze kusema kwamba sababu kubwa ya serikali kuwepo ni kwa sababu ya wananchi wake, na wananchi wake wanategemea huduma ambayo inatolewa na wale wafanyakazi. Kama wafanyakazi hawako sawa, basi hakuna vile huduma yoyote inaweza kuikiwa sawa.
Kabla utupatie umuhimu wa huu mkataba ama hii CBA, Kwanza umeweza kutaja kwamba kuna mkataba ambao mshaitia saini awali na hospitali ya KUTRH.
Yeah, Moi Teaching and Referral, MT.
Ya Moi Teaching Referral. Alafu mkasema kwamba mkasaini huu mwingine na baraza la magavana. Sasa hivi mnasubiri kutia saini mwingine na Ministry of Health ama Wizara ya Afya.
Ministry of Health.
Tofauti ya hii mikataba ni gani? Kabla utuambie manufaa ya kutia saini kwa huu mkataba. Tofauti ya hii mikataba ya hospitali sasa hivi na baraza na sasa hivi pia mnangojea huu mwingine ni gani?
Hakuna utofauti mkubwa, lakini ujue kwamba kama ile hospitali ya rufaa ya Moi Teaching and Referral ni inajitegemea, is a state corporate. So ina uwezo wa kunegotiate CBA kikando, na pia malipo ya wahudumu wafanya kazi pale inakuanga kiwango tofauti na gatuzi na pia na national government. Ni kama pia serikali ya rufaa ya, I mean, hospitali ya rufaa ya KNH. So kwa namna hiyo wao yao unaweza pata kwamba makubaliano ambayo tuko nayo ni tofauti na haya. Lakini kati ya ile ya national government ama Ministry of Health na ile ya gatuzi zote zinaoana, zina uwiano kabisa. Ndio.
Je, huu mkataba unawaletea utawanufaisha vipi nyinyi kama maafisa tabibu?
Mkataba huu unaojua mkataba, maana ya mkataba ni kwamba ukiwa na mkataba kama union inakuwa imeweza kuanka malipo ama imeshikilia yale malipo ya wahudumu wa afya ambao wanafaidika na huo mkataba, kusudi iwapo kuna wakati ambapo serikali inaweza fikiria hata kutoa hata kitu chochote, hawana uwezo huo kisheria ambazo ni sheria za nchi na sheria za kimataifa. Lakini kama hauna mkataba huu, wakati wowote serikali inaweza sema haya marupurupu ambayo yanalipwa kwa sasa ambaye yanaitwa call allowance tunatoa. Lakini ikiwa kama kuna mkataba, kwanza unaanza kushughulikia kunegotiate vile ambavyo unaweza fanya kama kuna chochote, sababu nchi inaweza amua leo, hatufanyi vizuri kiuchumi, basi tunataka kutoa hii. Kama hamna mkataba, hamna comeback. Hiyo ni notice tu inatolewa na imeenda. Lakini mkiwepo mkataba, unapeana ile safeguards, inapeana security kwa kila kitu ambacho mfanyakazi ana earn. Na pia kama kuna mkataba, kila wakati ambapo kwa kati ya miaka 4 ambapo mkataba unaishi, huaga mmesha angalia ni dhuluma gani ama kuna shida gani ambayo wale wahudumu wa afya ama maafisa tabibu wanatakiwa kufaidika nayo katika gatuzi na pia katika Wizara ya Afya. So ikiwa mmesha identify wakati ikikuja kukaribia CBA imeishi miaka 3, tunaandika, tuna propose, tunasema we need this amendment. Na kwa mfano kama kwa sasa tunafikiri ile ambaye ni moja kwa moja ni nyongeza ile ambayo wahudumu amene maafisa tabibu wanapata kwa ajili ya risk allowance. Mbeleni tulikuwa tunapata kidogo ambaye ilikuwa na around 3000 na katika Wizara ya Afya wale ambao wanapata ya juu sana ni 20,000. Na sisi tumekuwa tukishtaki ile SRC tukisema kwamba SRC hawajakuwa na mwafaka ama umakinikaji kwamba wanajuaje siku ile ukitaka kupeana kama ni ruzuku yoyote ama allowance yoyote kwa mfanyakazi inatakiwa kuwa na specific criteria. So you do the scoring ndio uweze kujua kwamba huyu ukisema kwamba ni risk, who is most exposed. So we feel kwamba hakuja kuwa na fairness kufuatana na ile kazi ambayo inafanywa na SRC. Na hapo nafikiri kwamba SRC wamefail. Mara tulipokuwa tunapendekeza, tulipendekeza kwamba maafisa tabibu wapewe 30,000. Mwaka wa 2021, ile Wizara ya Afya ikiongozwa na Kagwe then wakakubali kwamba watupatie nusu ya ile ambayo tulikuwa tumeitisha. Lakini cha kughadhabisha ni kwamba wakati ule pia Council of Governors walikataa na wakapingana na serikali kuu kwa sababu walikuwa on the same table negotiating. Walipokinzana basi ikakuwa ngumu kutimiza na kutekeleza yale ambayo tulikuwa tumekubaliana wakati ule. Kwa sababu huwezi kuwa na kwamba national government umelipa hapa na county government unalipa hapa. Basi SRC pia wakakataa kuidhinisha. Basi kwa sababu hiyo kutoka 2021 tumekuwa tukijaribu kuongea ni vipi, ni nini ambacho basi kitaweza kukubalika kati ya gatuzi Na county, I mean, na Ministry of Health ndio tukafikia ile ambayo tumekufikia kwa sasa, wakaongeza 4,000 juu ya ile 3,000 ikakuwa jumla 7,000. Najua sio hiyo tu, kwa sababu pia kuna marupurupu ambayo haijalipwa kwa wafanyakazi ambaye ni mishahara ambayo imeisharatibishwa na lile commissioner ya salary and remuneration. Basi hiyo pia ilikuwa haijatekelezwa nafikiri kutoka kwa mwaka wa 2022 mpaka leo hii ambayo sasa tunasema kwamba serikali kuu ilishatimiza upande wao, lakini gatuzi wakawa wamelalia upande wao. So ndio ilikuwa one of the thing yenye tulikuwa tuna push kwa hiyo mgomo ambao umepita, na tumekubaliana kwamba wanaenda kulipa na walipe na marupurupu. Ndio.
Naam, pia kwenye mazungumzo haya siku ya leo mtazamaji, tuko naye afisa wa afya kwa wote wa UHC, kwa sababu kwenye migomo hiyo ambayo tumeweza kushuhudia ya maafisa tabibu ni kwamba pia kulikuwa na baadhi ya hoja ambazo kwa zimeibuliwa, ni kwamba UHC wanataka kuajiriwa kwa mkataba wa kudumu, na leo tumebahatika pia kuwa na mmoja wa kiongozi wa matabibu hao ama maafisa hao anaweza kutueleza, je, kutiwa saini kwa mkataba huu kunamaanisha kwamba pendekezo lao ama ombi lao bila shaka limeweza kusikika na kwamba wana imani kwamba mambo yataweza kuwa bora zaidi. Bwana Elias Mutai, habari yako? Uko salama?
Sana Masha.
Pole sana, najua umechelewa, tumekukimbiza mbio, lakini shukrani sana kwa kufika.
Ya, asante. Asante.
Naam, tukianza na suala, kwa sababu kwa tunaongea na Bwana Gibore kuhusiana na kutiwa kwa saini kwa mkataba huo wa maelewano. Je, huu mkataba huu kwenu una maana gani nyinyi kama UHC?
Asante. Hii mkataba kutiwa sahihi inamaanisha mambo mengi sana kwetu kama wana UHC. Kwanza tukizingatia kwamba imekuwa ni takriban ni miaka 5 sasa, tunaenda 6, na imekuwa miaka 5 ya mahangaiko kwamba tumekuwa tukilipwa mshahara ambao hujakuwa sawa na wengine wenye tuko katika kiwango sawa na wao kwa kiwango cha masomo. Lakini mshahara ambao tumekuwa tukipata umekuwa ni duni. Kwa hivyo kutiwa sahihi kwenye huu mkataba inamaanisha kwamba mshahara wetu utaweza kusawasishwa, na kama mwana UHC tuna matarajio kwamba hivi karibuni sasa inafaa tuanze kupata mshahara ambao unafaa na wenye utaweza kutupatia hadhi kama wahudumu wa afya. Naam.
Mlipokuwa mnaajiriwa, je, makubaliano yalikuwa ni gani?
Tuliajiriwa mwaka wa 2020 wakati wa COVID-19.
Naam.
Na ilikuwa ni changamoto kubwa kwanza, na serikali ilikuwa inahitaji msaada wa wahudumu wa afya na ikaweza kuajiri takriban wahudumu wa afya kutoka vitengo mbalimbali 8,500, na ilikuwa ni kwamba tumeajiriwa kwa kandarasi isiyo ya kudumu ya miaka 3 ya kwanza ambayo ilikuwa inaisha mwaka wa 2023, na matarajio yetu ilikuwa ni hivi tukienda kumaliza, na serikali pia ilikuwa inajua hawa watu wanatusaidia kuweza kujaza pengo ambalo limekuwepo la wafanyakazi wa afya. Kwa hivyo matarajio yetu ilikuwa ni baada ya miaka 3 tutaweza kupewa kandarasi ya kudumu ili kwamba tukaweze kuwa na hadhi kama wafanyakazi, tukaweze kujiendeleza kimaisha, kimasomo. Kwa jua kwamba ukiwa katika hii kandarasi isiyo ya kudumu huwezi pewa nafasi ya kwenda kusoma. Kwa hivyo ili uweze kwenda kusoma, ili uweze kuchukua mkopo wa benki ulio wa maana, at least yenye inaweza kukuwezesha ununue gari, ujenge nyumba nzuri. Ingekuwa vyema kwamba baada ya hizo miaka 3 tungeweza kupewa kandarasi ya kudumu, lakini hiyo haikuweza kufanyika. Tumekuwa na mahangaiko kidogo. Na tukizingatia kwamba tumekuwa tukilipwa nusu mshahara huo wakati kwa miaka 5. Naam, na hiyo pia inatuweka kwenye matarajio kwamba hivi wenye wameweza kuzingatia huu mkataba, tunatarajia kwamba watatulipa kitu inaitwa gratuity, ambayo ni marupurupu ya kuweza kujaza hiyo pengo ya huu mshahara nusu wenye tumekuwa tukipata kwa hizi miaka 5. Tunatarajia watatulipa hii marupurupu ya gratuity ya miaka 5. Tunatarajia kwamba pia sasa venye rais aliweza kupeana mwelekeo kwamba tuweze kuajiriwa kwa kandarasi ya kudumu, ili kwamba Sisi wenyewe tukaweze kupewa hadhi na kitu ambacho tukikiita kwa kimombo job security, ndio tuweze kusaidia Wakenya, manake kuna bado kuna changamoto ya uhaba wa wahudumu wa afya. Kwa hivyo itakuwa ni picha nzuri na mwelekeo mwema iwapo serikali itaweza waziri ataweza kufuata instructions ama directions zenye rais alipeana ya kuweza kutuajiri katika kandarasi ya kudumu hapo mwakani.
Naam, nilikuwa hata nikuulize, je, kuajiriwa kwenu kwa kandarasi ya kudumu itakuwa imesuluhisha tatizo la uhaba wa matabibu hapa nchini? Bwana Kibore.
Ndio, let me say ile swala ambayo umemuuliza. Jambo moja ambaye tunazungumzia kwamba ni swala ambalo linaudhi na linaumiza ni kandarasi ambazo zinadunisha wahudumu wa afya. Kandarasi ambazo hazifikii kiwango cha hadhi. Na kwa namna hiyo pia wao ile tunaweza sema waliingia katika mkataba unconcessionable. Unconcession kwamba wao walipewa tu mkataba, hauna nia ya kunegotiate. Unaingia una sign. Na ni kwamba vile tulivyo katika nchi yetu watu wengi hawana kazi. Leo hii ukipatia watu kandarasi yoyote ile, watu bado watakuja kwa sababu at the end of the day inaonyesha kama inampatia
Watakumilia. Matumaini.
matumaini ya kuishi na kupata riziki yake ya kila siku. Na kwa namna hiyo ndio maana watu huingia katika mikataba hii. Ukisikia serikali inauliza si aliresign, aliingia, akaingia, na unajua vizuri kwamba kama leo hii tuna maafisa 32,000 nchini na wale ambao wameajiriwa na serikali ni chini ya 10,000. Kwa hivyo wengi, kuna wale yes, tunatathmini karibu 12,000 wanajiendelesha kibinafsi ama wako na hospitali zao za kibinafsi. Wengine kuna wale ambaye leo ukitangaza kazi kazi moja ambayo utatangaza ni watu zaidi ya 200 wana apply. Na hii ni ile shida ambayo inakata cross all the cadres.
Cadres.
So kwa sababu hiyo serikali inachukua advantage ya kuwaweka watu katika kandarasi ambazo zinawaumiza. Ndio maana wako mahali ambapo wako. So ukiuliza nini maana ya mkataba ambayo tumesign, kwa sababu ndio tulitia mkataba wa makubaliano wa kurudi kazini, na kuna mkataba ile ambayo tumekubaliana ambaye ni CBA.
Naam.
So ile wa kuwarudisha watu kazini ndio tukao tumekubaliana kwamba serikali kuu na serikali ndogo za gatuzi waweze kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kabla ya kandarasi zao kuisha mwezi wa 5 waweze kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanawekwa katika kandarasi za kudumu. Na kabla, kama itakuwa kwamba hawajaweza kuweka zile, kwa sababu wanasema sababu kuu ni kwa sababu hizi fedha ambazo wanapewa na national government hazijawekwa kwa ile CRA. Na kwa sababu CRA ndio inawapatia pesa ambazo zikiwa ziko projected under CRA wanaweza kuendelea kubudget mwaka baada ya ingine, lakini kama ni conditional grant kama vile serikali kuu ilikuwa inataka, zikija zitakatika na hawataweza tena kuweka budget. Basi wakasema kwamba iwapo itafika mwezi wa 5 kabla ya hapo watapeana extension so that ikave ile muda ambayo inatupeleka kwa hiyo relapse ya mpaka mwezi wa 7 ambapo tunaanza mwongo mpya wa budget. So hiyo ni faida kwa wale ambaye sasa tulikuwa tunasukuma kwamba wawekwa katika kandarasi ya kudumu, ambapo ni kitu muhimu.
Ya kudumu.
Na ni vizuri tuseme kwamba sometimes inaonyesha kwamba ni kutotaka ama ni ile kutojali, kwa sababu masuala haya yamekuwepo tangia mwaka 2022 ndipo tulianza kuyasukuma kwamba wawekwa katika kandarasi za kudumu.
Kudumu.
Lakini ukiona kwamba tuna hatua ambazo ni za kinyonga, hazisongi. Serikali kila mara inapoahidi kufanya hivi haisongi. Kwa mfano, serikali kuu inatangaza hata kupitia kwa rais kwamba hii inafanyika, lakini haifanyiki. Na tathmini yetu inatuonyesha kwamba ni kwa sababu hakuja kuwepo na uhusiano mzuri kati ya serikali kuu na serikali ndogo, kwa sababu wanapokuwa wakipigana hawasikizani. Unatoa uamuzi hivi, hawa wanaupinga, basi wale wanaoumia ni wakina nani? Wahudumu wa afya. Na pia hiyo inakuwa kauli nzuri ama reason mzuri ya kusema kwamba sisi tunataka kama wahudumu wa afya tukuwe na A centralized management ya human resource. Sio hizi vipengele vipengele, huyu wako pale na wale wako pale. Ukitaka kufanya maamuzi unapata kwamba hausongi mbele, na haya maamuzi yasipokuwa centralized, ndio maana unaona hata kuna wale tulikuwa tunawatetea wanaitwa former Global Fund staff, miezi 20 sasa hawana malipo yoyote, hasa hasa wale wako katika gatuzi. Lakini mbeleni walikuwa wanalipwa na nani? Serikali kuu kupitia kwa Wizara ya Afya. So wakati ambapo sponsor ameondoka ama yule partner ameshaondoka na mlikuwa na makubaliano, wewe unachukua wale wako chini ya hospitali serikali kuu unaweka katika kandarasi za kudumu na unaendelea kuwalipa.
Naam.
Wale wako katika gatuzi wanasahaulika. Yaani tunakaa kama ni nchi mbili tofauti, Somali na Kenya. Ndio.
Naam, Bwana Gibore, usipandishe jazba kidogo, lakini kama ulivyokuwa unasema kwamba mambo hayatekelezwi, ni kwamba hayatekelezwi ama yanatekelezwa kwa mwendo wa kinyonga, ni kwamba yanaenda polepole zaidi.
Unajua kutekeleza ni kwamba kila hatua inaonekana. Ukifanya kitu leo kinaonekana, lakini kama ni usemi, unatoa tu matamshi ambaye hayana vitendo, sisi tunakuchukulia kwamba hakuna kitu ambacho kinatendeka.
Naam.
Ndio.
Mkataba huu unafaa kuanza kutekelezwa kwake kwanza wa Julai mosi mwaka 2025 hadi 2029. Sasa hivi imesalia miaka kama mitatu mkataba huu ukamilike. Je, tayari inamaanisha kwamba baadhi ya maslahi yameanza kutekelezwa? Lakini ngoja kidogo, acha niruke pale kwa Bwana Alias. Bwana Alias, kama Bwana Gibore alivyozungumzia, ameleta suala la Global Fund staff, wale ambao pia wamekuwa wakilalamikia kulipwa kwa mishahara yao, na kuna wakati nilikuja kuhudhuria baadhi tu ya mgomo wenu na mkao mnaweza kusema kwamba hamna imani kwamba kama wale Global Fund basi hawajaweza kulipwa mishahara yao, basi ni dalili gani ama ni kipi ambacho kitatupatia imani kwamba sisi tukiajiriwa kwenye mikataba ya kudumu tutakuwa tunaendelea kupata mishahara hiyo?
Tamasha Masha, kwanza ningependa kwanza kusema kwanza hali halisi ilivyo miongoni mwa wafanyakazi wa afya, wahudumu wa afya chini ya huu mlengo wa UHC.
Naam. UHC.
Naam. Saizi kuna taharuki. Lazima tu tukubaliane kuna taharuki kabisa, na ni kama tu tunaweza sema ni volcano ambayo bado inalala, inachemka, na wakati wowote inaweza chemuka na itakuwa mambo magumu kidogo. Manake tukizingatia ni miaka 6 ya kuhangaishwa hapa na pale na kutoelewana katikati ya serikali kuu na serikali ya kaunti. Na wewe pia umetuona mwaka uliopita tumeweza kukaa nje kwa takriban miezi 6, na kila Jumanne tumekuwa tukikuja hapa mahali katika Wizara ya Afya ili kuweza kuwashurutisha kutupea mwelekeo kwamba tuweze kuwa na kujua ni nani ndio mwajiri wetu. Na hivi karibuni kumekuwa na majadiliano baina ya serikali kuu na kaunti, na tumeweza kuona kitu inaitwa Intergovernmental Summit, 12th Intergovernmental Summit yenye ilifanyika mnamo mwezi wa 12 tarehe 10 mwaka jana. Na walikubaliana kwamba hawa wana UHC tunawahitaji na kwamba tunahitaji kazi zao na wanatusaidia. Sasa wakaweza kukubaliana kwamba kutoka mwezi wa 9 mwaka wa 2025 hapo ndio inafaa kandarasi yetu isome, ni kandarasi ya kudumu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Na pia kwamba tunashukuru Bwana Rais wetu aliweza pia kupeana mwelekeo akisema kwamba hawa watu wametusaidia, wametufanyia kazi mzuri. Kwa hivyo wapewe kandarasi ya kudumu ili wakaweze kuendeleza UHC. Manake UHC ni jina tu na haiwezi fanyika na kuendelezwa, na Wakenya hawezi faulu katika kupata hali ya afya inayofaa bila kuajiri watu wanaoweza kuendeleza UHC. Kwa hivyo ni matarajio yetu kwanza kwamba Wizara ya Afya kwa sasa ambayo koti ilisema mwaka uliopita kwamba Wizara ya Afya ndio mwajiri wetu kwa sasa. Kwa hivyo tungependa kuomba Waziri Duale na PS Oluga kwamba hivi sasa tuko na kandarasi ambayo ni tofauti sana na kile tunachoona katika payslip zetu. Payslip inasema kwamba tunalipwa mshahara kulingana na tume ya SRC. Ingawaje ukiangalia hiyo kandarasi inasema mshahara tuliokuwa tukilipwa mwaka wa 2023. Kwa hivyo hapo mahali kidogo sheria haijafuata. Kwa hivyo tungependa kuambia Wizara ya Afya kupitia waziri wetu Bwana Duale, Akaweze kusawasisha kandarasi yetu na kitu tunaitwa payslip. Maanake saizi kuna makubaliano kati ya serikali kuu na kaunti, kwa hivyo hakuna haja ya sisi kuendelea kuhangaika na kuwa na taharuki. Na washakubaliana tayari kwamba hii pesa tunaenda kufanya mgao upite kwa hiyo tunayoita kara. Kwa hivyo tunapongoja kara tunajua kwamba hatutakosa kulipwa na hatutakosa kwenda kazini juu saizi wenzangu wako kazini wanaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo kuweza kuzuia hii taharuki na kuzuia mgomo mwingine, waweze kusawazisha kandarasi na kandarasi yenyewe ikuwe ya kudumu. Kwa sasa tungependa kuomba Wizara ya Afya itupatie hiyo kandarasi ya kudumu, kwa sababu wao ndio waajiri wetu kwa sasa, waajiri halali na wanaotulipa mshahara, japo tunafanya kazi kwenye kaunti. Watupatie kandarasi ya kudumu hivi sasa iende sawa na payslip yetu, alafu ikifika mwaka ujao ambapo watakuwa wamefanya sasa huo mgao utoke kwenye bajeti kuu iende kwenye kaunti kwa ajili ya kulipa wafanyakazi wa UHC.
Naam.
Ikifikia wakati watakuja sasa wahamishe payslip zetu kutoka national government na hizo huo mgao iende kaunti, but kwa sasa tunataka hii taharuki, hii mahangaiko iweze kukomeshwa, ikizingatiwa kwamba imebaki tu miezi 2 peke yake ambapo kandarasi ya mkandarasi wengine itakuwa inaisha.
Iende county kabla mkataba kandarasi ishe.
Naam.
Naam, Bwana Giboro, tukirudi kwa lile swala lako la kwamba sasa hivi huu mkataba ulikuwa unafaa utekelezwe kati ya Julai 2025 hadi 2029 na sasa hivi tumesalia na miaka 3. Je, matakwa ni kwamba yameanza kushughulikiwa ama ni vipi?
Ndio, so miaka ama mwongo wa CBA, ile wakati ambapo inatakiwa kuishi inapeanwa na SRC.
Naam.
So wakati ambapo walipeleka ile ma request kwa SRC, SRC wanakuandikia, wanakueleza kwamba CBA is effective this date na ina run. So effective July 2025 inaanza hapo na ina run for the next 4 years. And that is why now the CBA is already in arrears so that it can be inaweza kuimplemented as such. So nafikiri hapo haina tatizo kwa sababu pia ukiangalia kwamba hii CBA tumenegotiate 8 years. I had even siku ile tukiongea some of the county saying haingekuwa backdated, lakini sio uamuzi wao, ni uamuzi wa constitutional institution as the SRC, which now normally make decision about that, because inajaribu kulainisha kwamba CBA zote zio zinaanza wakati mmoja na zinaisha wakati mmoja, so that at a certain time ndio kuna activities and negotiation za CBAs. Ndio.
So mlitia saini pia ule mkataba kurejea kazini, kumaanisha kwamba sasa hivi hatutashuhudia tena migomo ama tutarajie nini kutoka kwa maafisa tabibu?
Ndio. Swali nzuri, na ndio maana sasa hilo ndio swala ambalo linaangazia maswala na maslahi ya wahudumu wa afya maafisa tabibu ambayo tunawakilisha.
Naam.
CBA is not an end to everything. Na CBA ni swala ambalo linaangazia maswala kadhaa, na kuna yale hata ikizungumzia bado utapata kwamba tunajipata tuko ndani. Kwa mfano mishahara, uchelewaji wa kulipwa mishahara ambapo ndio imekuwa kidonda sugu tangia watu waende kwenye migomo, amini waende katika gatuzi, na pia upandishwaji vyeo, promotions. Hizi vitu haziko katika CBA, hata zinasema vile ambavyo unatakiwa kupanda vyeo, lakini haziko kila siku kukuambia kwamba unafanya namna gani, unatakiwa kuwa unaendelea. Tuko na instrument zinaitwa HR instrument za Public Service Commission na pia counties zimedomesticate the same, wanatakiwa kwamba wanazifuata. Kwa mfano ukiajiriwa leo unakaa mwaka mmoja katika the entry job group, unapelekwa sa unapata kaunti zimekuacha hapo, umekaa zaidi ya miaka 4, na wakati ambapo wana promote, kwa sababu inasema the date of effective the date of effective promotion inatakiwa kuwa siku ile uliqualify. Sasa county wakikupromote baada ya miaka 8, they don't want to consider that na wanavunja sheria. So hiyo inaleta mgogoro kati ya wahudumu wa afya na counties kwa sababu they don't want to observe the law as it is and the policy. Tunasema wao mahala walipo kama mwajiri ndio wanatakiwa kusimamia sheria kabisa, lakini iwapo wataongoza kuvunja sheria kila mara, wanakuwa wanaitisha mgogoro na migomo katika gatuzi. Kwa mfano, kwa sasa kuna mgomo unaendelea Nairobi. Chanzo kikubwa makubaliano yaliyokuwepo na hayajatekelezwa inahusiana na kupandisha vyeo na pia masuala ya malipo. Na pia the same Kuna mgogoro ambaye huko unaendelea Marsabit, ambapo nilitaja moja ya chanzo ni kwamba hawana bima ya afya. Ya pili ni kwamba wako na mishahara ambaye haijalipwa, ambaye iko na relapse ya miezi kama 3. Nikikuja hapa nimeandika
Kidogo, lakini mkataba hausuluhishi hilo la Marsabit.
Sasa masuala ya promotion inasema kwamba uhakikishe kwamba kama employer unapeana nini, umewapatia watu insurance. Sasa insurance kama kwa mfano budget imewekwa kwa miaka 3 ile ambayo nimezungumzia, watu hawajapewa insurance, medical insurance cover pale Marsabit, lakini kwa budget pesa zilikuwepo. Sisi hatuna uwezo wa kuuliza county pesa mlipeleka wapi. Masuala haya tunapeleka kwa county assembly. County assembly wanafanya sanitization. Ukipeleka pia kwa Senate, kwa sababu hii masuala pia yameongelewa kwenye Senate, unaona hakuna hatua ambayo inachukuliwa. Na ndio maana sisi tuna ghadhabu kubwa, kwa sababu zile institution ambazo zimewekwa kucheck counties that wanafanya kazi vile ambavyo inatakikana, tunaona wanalegea pia na wanawaacha county kufanya vitu kiholela holela vile ambavyo wanataka. Haujalipa watu miezi 3, lakini unawataka waende kazini. Asubuhi unachukua roll call, nani amefika kazini. Unaona hiyo ndio uvunjaji wa sheria waziwazi ama terrorism ya kisheria. Na sisi tunasema kwamba masuala haya yakiendelea kila mara, hatuwezi sema kwamba tukisign CBA basi hakutakuwepo na mgogoro. Na nimetaja hivi, nikija hapa nimeandika barua kwenda Isiolo, tunadai mishahara ya mwezi wa 12 na mshahara wa mwezi wa kwanza bado haijalipwa, na serikali hata haiandiki kusema sababu ya kuchelewa ama kwa nini na ama watalipa lini. Na kuna ile tunaitwa far reaching effect wakati ambapo wewe hujalipwa mshahara wakati huo. Kwa mfano kama hujalipwa, zile deductions zinatakiwa kufanywa na zilipwe katika bank hazijafanywa na KRA na pia kama SHA, ambapo ukitaka huduma wakati huo kufika tarehe 9 hauwezi pata huduma kwa sababu you are in arrears. So unaonekana kwamba you are not at work. Na wakati huo huo ukiwa kama haujalipwa, I mean, kwa mfano kama county pia tuko na issue za third party remittance. Wanakata pesa kutoka kwa mfanyakazi lakini hawafikishi mahali ambapo zinatakiwa kwenda. So you are in arrears in terms kama ni loan, unapata uko miezi 9 haijawahi kuwa remitted. So wewe interest bado itakuja kwako kibinafsi ama kama ni KRA. So haya ndizo tunasema hizi shida zote, ndio maana tunasema kwamba shida zingine kama hizi ndogo ndogo haziko na national government, haziko na some counties, lakini ziko na specific counties na zile ambazo unapata mgomo upo kila mara na mara. Na hatuwezi sema ni kwa sababu ya uwezo wa counties, kwa sababu mimi na associate hii na ineptitude, kutokuwa na uwezo wa kurun health, na pia kutokuwa na goodwill ya kusupport healthcare workers kufanya kazi kama vile ambavyo inahitajika.
Tukimalizia, hebu Bwana Alice, pengine neno lako la mwisho, alafu ukituambia hali imekuwaje miongoni mwenu nyinyi kama UHC, ile idadi ambayo mliajiriwa, je, bado ni hiyo hiyo, bado wapo ama wengine imekuwaje, ikizingatiwa na hizi changamoto ambazo mmepitia?
Asante Masha. Kwanza ningependa kusema hali ni ile ile tu ya kutoelewa kwamba kesho itakuwaje, utaamka itakuwaje, utarudi kuendelea kufanya kazi, kufanyia serikali kazi na kuhudumia Wakenya. Na je, hivi kwamba hizi mikato ama ushuru yenye tumekuwa tukilipa, kwa mfano tumekuwa tukichangia kitu inaitwa pension kwa mshahara yetu, je, hizo pesa tutaweza kupewa wakati muda wetu utakapofika? Kwa mfano juzi tulisikia waziri akisema kwamba haya marupurupu yetu ambayo ni gratuity yenye tunafaa kulipwa kulingana na sheria na Gazette Notice ya 2020, hii pesa alikuwa anajaribu kusema ingewezekana tungewekewa katika pension, na tukijaribu kuangalia pension inamaanisha kwamba mtu utastaafu labda baada ya miaka 60 katika kazi ya serikali, na baada ya miaka 60 labda kwa wengine itakuwa miaka 20 ijazo, miaka 15 ijazo, miaka 30 ijazo.
So, swali letu ni ikishafika labda mwaka wa 2057 Waziri Duale hatakuwepo, Bwana Oluga hatakuwepo. Kwa hivyo hakutakuwa na mtu tutakayemuuliza swali kwamba je, hizi pesa zetu zimeenda wapi? Kwa hivyo tungependa kusema kwamba kulingana na sheria, manake hata kama ni gavana ama ni mbunge angekuwa anastaafu leo baada ya kazi yake, hiyo pesa yake itachukua tu chini ya miezi 2 na atakuwa amelipwa. Kwa hivyo ni kinyume na sheria kusema kwamba hii pesa yenu ya gratuity marupurupu tutaweka katika pension. Hakuna sheria inayosema mambo kama haya. So tungependa kuomba kwamba waulizie bajeti ya hiyo pesa ya gratuity tuweze kulipwa kama wana UHC, kwa sababu tumehangaika na tujahangaika kwa sababu tumekuwa tukipenda kufanya hivi. Sisi tumekuwa tukifanyia Wakenya kazi ya kuwapea huduma ya afya. Kwa hivyo ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba hizo pesa zipo na tulipe kwa wakati ufaao. Jambo la pili ni kwamba sisi tunataka kujiendeleza pia kama Wakenya. Tunalipa ushuru na watu 5,800 kwa siku. Kwa mfano mimi mwenyewe nikiwa pale katika hospitali ambayo nimeajiriwa, ninaona takriban watu wagonjwa 60 kwa siku. Kwa hivyo watu 8,500 tunaweza kufikia watu wengi sana. Kwa hivyo tunangependa kuomba Bwana Rais wetu Daktari William Ruto kwamba sisi ni Wakenya na sisi ni wapiga kura na sisi pia tunafikia Wakenya wengi zaidi na tunaweza ku impact Wakenya maisha yao kwa njia nzuri, na kwa hivyo ni vyema kwamba akaweze kuzingatia ahadi aliyotupea mwaka uliopita ya kutuajiri katika kandarasi ya kudumu na ifanyike hivi sasa. Tusingoje sana hadi wakati wengine washakufa, kwa sababu tuliajiriwa tukiwa watu 8,500. Hivi sasa tumeshafika 7,500. Wengine wameacha kazi, wengine wameaga kwa bahati mbaya. Kwa hivyo tunaomba tafadhali. Naam.
Neno lako mwisho, nusu sekunde.
Neno langu la mwisho ni kwamba kila nia unapoona serikali ikitangaza kwamba wanataka uendelevu ama kuendelesha huduma ya afya kwa wote, matangazo ni mazuri, lakini matendo hayaungani na matangazo. Tunataka matendo na tunataka waekeze katika sekta ya afya na kikamilifu. Asante.
Asanteni sana, tutatenga muda siku nyingine tuweze kuwaita tena tuweze kujadili mengi zaidi kuhusiana na maslahi yenu. Shukran sana, ila shukran za dhati pia mtazamaji kwa kuweza kutenga muda wako kutazama matangazo yetu. Kasichana Masha ndio jina langu, nimekuwa naye Susan Thuku kwenye kitengo cha lugha ishara.